Wote.
Wote.
So nani ambaye unamkumbuka hasa ambaye labda alikuwa ni mtu wako wa karibu tofauti na wasanii wengine?
Kanumba.
Okay. Nini ambacho unakikumbuka kwa marehemu Kanumba?
Vingi vingi sana, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anapigania tasnia yetu na alitaka ifike tasnia mbali sana. So vitu vingi vingi.
Sasa mbali na Kanumba, nani mwingine ambaye unamkumbuka labda kwa kitu ambacho ulichokifanya ama kwa kitu labda ulishawahi kushare naye chochote kwa namna moja ama nyingine?
Jengua, Mzee Majuto. Yeah.
Kabisa. Kuna baadhi ya watoto 2000 bwana walikuwa wafahamu kwamba mzee wetu Kawawa alishawahi kuwa director katika tasnia hii ya Bongo Movie. Je, labda wewe ulishawahi kumkuta?
No, I don't think so.
Okay. Lakini unafahamu labda mzee labda alikuwa director?
Jamani joto. Tutembee kidogo.
Okay.
Yeah.
Unafahamu.
Joto, joto, joto.
Unadhani tukio hili lina maana gani kwa kizazi kinachokuja kwenye tasnia?
Unajua hata kwenye kanisani tukienda huwaga tunawakumbuka marehemu, tunawafanyia maombi. Kwa hiyo kwa hichi kitu ni kizuri, tunatengeneza kesho yetu kwa sababu sisi hatujui tumebakiza muda gani hapa duniani. Kwa hiyo hata kesho na sisi tukitangulia mbele za haki, watakaobaki nyuma watatufanyia kama tulivyowafanyia wenzetu. Kwa hiyo ni jambo zuri na ni jambo la heri na Mungu anapenda.
Unasema hata kanisani huo mnawafanyia. Kuna namna siku za usoni tutakuja kusikia Friends of God wanafanya hii na wakatangaza kwamba wengine waje kushiriki.
Sijajua kuhusu hilo kwa sababu hili tayari tushalifanya kisanaa, ina maana litakuwa endelevu.
Kwa wewe mwenyewe kwa
No, sina uhakika, I'm not sure.
Okay.
Kwa hiyo hii mmeifanya mwaka huu inaweza ikawa ni endelevu kwa miaka inayokuja.
Yeah, of course tumefanya ili iwe endelevu kwa miaka inayokuja. Yes.
Tunashukuru sana.
Yeah. Thank you.
Waandishi wa kipindi hiki wanakosa maswali.
IRENE UWOYA ameweza kufika hapa katika viwanja hivi vya Leaders Club.
Huyu ni Irene Uwoya amewasili kwenye viwanja hivi vya Leaders Club kwa ajili ya tukio hili la faraja ya tasnia. Ameongea yake machache, ndo wakati huu anawasili na anaelekea ambapo wageni waalikwa wanaelekea kukaa. Huyu ni Irene Uwoya akiwa na wenzake, amewasili mida hii ya saa 7 mchana katika viwanja hivi vya Leaders Club.
Kumbuka mbali sana sana, kwa sababu unaona watu ambao ulikuwa nao wametangulia mbele za haki, safari yetu wote. Kwa hiyo inakukumbusha kwamba duniani tunapita tu, ni vizuri ukatenda mema kwa sababu huwezi jua tumebakisha siku muda gani, yani hujui.
Karibia watu wengi umefanya nao kazi hapa, akiwepo Kanumba, na nakumbuka siku ambayo Kanumba alifariki, wewe ni mtu ambaye kwanza uliishiwa nguvu na ulipelekwa hospitali. Leo unafika hapa kuja kuenzi yale mazuri ya Kanumba, ndani ya moyo wako unasema nini?
Kama hivyo tunamwombea na sisi wengine tunaenda huko huko kwa sababu safari ndio hiyo hiyo moja. Kwa hiyo cha kujifunza hapa ni kwamba